Manze huyu jamaa mwenye mnaona hapa anaitwa Amos, na Amos was mistakenly killed by mob akiendea gas yake kwa girlfriend wake. Lesson to all men. Okay, allow me to read for you ndio watu wengine waelewe. Amos Manasseh, a young man from Keroka, Nyamira County, died after he was attacked by a mob following a dispute with his girlfriend. Reports say Manasseh had gone to the woman's home to retrieve a gas cylinder he had gifted her after they disagreed. When he arrived, the woman screamed and claimed a thief and entered her home, attracting neighbors. A crowd gathered and attacked Manasseh, leaving him fatally injured. Unfortunately, guys, Manasseh Amos, he went to be with the Lord. Imagine gas ndio imemfanya auliwe. Alafu pia huyo girlfriend wake amechangia kifo chake. So usiende kwa nyumba yenye haulipi. Lesson to all Kenyan men. Allow me to read some comments for you tuone Wakenya wanasema nini. Ati men need protection and people need to use the right channels to curb injustice. Men can never protect their fellow men. I don't know why. I'm sure if it was the other way round, huyo dem kwanza angekalishwa chini, atafutiwe soda baridi ndio aulizwe kama ni ukweli ameiba. Akipatikana kuwa ni mwizi, wangemhurumia wakisema gender based violence, but boy child bana. Hupewi space ya kujitetea. Lakini some men are stupid kama huyu ana deserve tu kwenda Sayuni. Hiyo nguvu ya kuretrieve vitu umegift demu yako after mmekosana huwa mnatoa wapi? Let this be a lesson to such puts like this him. That's why Hata mtaa hakuna mtu alikuwa anamuona na huyo dem hiyo mtaa. Sometimes I wonder if Kisii people are Kenyan. There is nothing which is equal to the life of an individual. Has the woman been arrested? Ukipea mtu kitu out of love, mkosane, songa mbele. Look what if has caused you so sad, rest in peace. Ni vile na vile gas ni cheap, aki amekufa juu ya gas. Falsely screaming thief when you know the person is a crime that should carry a heavy sentence. Retrieving gas cylinder, men must learn to gift only that what they are comfortable losing or getting go. The lady who shouted mwizi mwizi knowing very well that it was his former boyfriend trying to take that belonged to him should not be spared. Another reason why Satan never had a girlfriend or wife. I have never participated in mob justice. Also, I will never ever participate in it. Are you still asking for more reason to avoid women? You mean not a single neighbor knew of the relationship? Men, stop gift that later inakuuma. Gift them food and drinks, period. Could he also retrieve mautamu he felt from the lady alongside the cylinder? She still went quiet until the guy died. That's heartless man, even though they disagreed. Not funny, but ladies, that's not good. Dude only wanted his items back. Gas only, men leave cheap things behind. That's why gifts tuliachia Santa Claus. Once you gift someone, just let it be. See now. When an evil demon fell from heaven after being defeated by... The only bad thing was that he went to take gas at night at 3 a.m. I thought Kisii men were smart. People should also ask themselves why the guy went for the cylinder. The lady must have done something wrong, terribly wrong. And also, the guy must have taken the cylinder to lady's house because he also must have been eating foods there.
The girlfriend looks like she's from Shakahola. I blame the shaking economy, but maybe Dem is behind it. But it's men who attacked him, like what happened to Bro Code. If that woman hasn't been arrested. And that's the reason why most ladies call me stingy boss. Retrieving a gift? Investigate the girlfriend who cried for help that thief was stealing a gas cylinder. Wakisii wafungiwe huko Nyamira wasipite. Anachukua aje gasi yake na hataki kurudisha kinembe ya wenyewe vile ilikuwa. Kila mtu arudishe kitu ya wenyewe vile ilikuwa. Huyo dem naye ni mjinga aje? Kwani si at least angejaribu tu kumuokoa than aache tu mtu apigwe hadi akufe na hakuna kitu amefanya. So painful. Wanaume maskini ndio hukuwa na ujinga za kufanya mob justice kwa their fellow men bila kuuliza. Si hata mtu anapewa nafasi ya kujielezea ndio akule mangumi baadaye. Simps and broke boys ndo ukuwa na hizo ufala, very useless. Ndio maana watabaki kuwa maskini. Sasa amekufa gas, si angemwachia tu. Mdemu alimseti. Mimi na yeye story ya kugift to dem twenye najua ni kukulana tu ni noma, wacha waniite stingy. Iwe funzo. So gas pia ni kitu ya kutrieve surely. Hata kama anyway, rest in peace. Kwani kwa hao watu wote hakuna mwenye alikuwa anamjua. Huyo kifo ilikuwa inamuita gas. Ni uchungu sana. Where is the thief lady now? How is the girl now feeling? Is he happy now? Gift naeza pea dem ni mtoto pekee. Huyu dem pia akufe. Kwani hakukuwa anatembea na huyo jamaa kwa mtaa ndio aonekane na huyo jamaa, ama alimficha kama bangi? Shida ya kudate wa Kisii na my inner feeling huwa inaniambia nisi fall in love na certain beautiful Kisii girl in campus. Naonanga sasa ole wako. Alafu hii situation nishawahi jipata kwayo. Pole ndugu. Sawa, but tukutane hiyo side ingine. Mbona sasa uchukue kitu ulimgift? Swali ni aliuawa already? Who gave above information? The man didn't do the right, but at the same time this lady was not supposed to go to that extent. Killing someone who they once shared with the best moment. We Wakisii jamani. Kwani hakuna mtu aliwahi ona huyo dem na huyo chali woiye, such a young man. Kindly ukigift dem kitu then mkosane, achia yeye and move on. Ukishapea sahau. Why take back what you give your girlfriend? Men take note. Give what you are or you are ready to lose. Ukipea dem gift sahau, kuachana ni in peace, not in pieces. Huyo dem amepata nyama sasa mkule. Wanaume mbona men conference hufunza hii mambo but hatusikii. The mob was wrong kabisa. But why retrieve something you gifted someone? Just a reminder, don't date a broke girl. 'Cause if that girl was working, angewacha tu aende na hiyo gas 'cause anajua atabuy ingine. May that innocent soul hunt that girl day and night, msichana bongalala. Unaweza pata hata huyo dem unaweza pata hata ni dem alimseti, lakini why kill him when there are bigger thieves kwa serikali and no one is touching them? Pia yeye pia gas pekee ni kitu ya kufanya urisk hivyo. Watu huku nje wameenda loose bwana juu ya mapenzi, but still walisahau na kusonga mbele na maisha. Akufe tu. Ati gifted and he was reclaiming, hiyo ni wizi. This is wrong aki.
Wa haki, so painful. Mtu umejua vizuri unafanya anauliwa tu juu ya gas jamani. Enyewe huku nje watu walikataa kutumia akili. Unapata yule anaiba watoto hauliwi, yet ameua watoto wengi. Anyway, huyu angewachiliwa tu hiyo gas cause I'm sure kama ni mimba angekuwa amepeana angeendea mtoto. May his soul rest in peace. Lakini tumefika ile bell IG kuhandle rejection kabisa. Pole baby. Wakisii naye sasa unapeleka aje gas cylinder kama gift? Ingekuwa Mluya tungeelewa juu ya kupika ugali. Hii ni ujinga ya kupatia mtu kitu then mnarudia muwache. Kukosana plus kuachana is part of the relationship. Ukishapeana sahau bana. Hata hawangemuuliza yeye ni nani na alikuwa anafanya nini hapo, at least ajielezee surely. And the lady thinks he is safe. Pole sana kwa familia yake. Just gas umenunulia mtu kitu, why utake? Kumpokonya na ulikuwa ukimkula kila mara, hata mimi sioni kama unaweza ninyang'anya. We. Tulisema ukipeana kitu out of love, no retrieving. Ona sasa. Nasikia mob ilikuwa imejaa gas mbaya. Another reason why I'll never date again. I better buy sex. My last relationship karibu inipate matatizo ya moyo. Ukishanunulia dem kitu bona uende uchukue surely. Kama dem alikufanyia mabaya, wacha tu atalipwa na dunia. Huyo dem hataishi poa. Anafanya mtu apigwe hadi kufa. Huyo jamaa lazima amsumbue. How idle are people there exactly? Nduru moja tu hivi na ushaua mtu. Wakisii. Wanaume wana tabia mbaya ya kutaka kwenda kwenye hawalipi rent. To make matter worse, hiyo plot hakuna anayekujua hata. Naona nikioa kazini yangu, hii mambo ya ati I fall in love na stranger baadaye aniue, I'm not going to tolerate. I wonder if Kisii County inapatikana Kenya. Kama ilikuwa gift, why collect it back? Huyo demu afunzwe na kichapo. Gas ni kitu ya kuchukulia mtu. The girlfriend is one who made noise and called people claiming that a thief had attacked her and was stealing a gas cylinder. If it were Western countries, she could have been charged with conspiracy to commit a murder. So sad. In fact, huyu dem ataisha vibaya kama chumvi kwa maji. Hii story ya mob nayo imetumalizia vijana wetu. Hata sijui nitasema nini, but rest in peace Champe, and that will be a lesson to all men. Wakisii should style up na hii upuzi yao ya hasira. Mwenye ana happen kujua huyo dem afanye chap chap, tunataka kumsalimia. Gas cylinder ikafanya mtu aende, ukikosana na mtu mwachie vitu, it's not equal to life. Kuabudu wanawake lazima ukapitie. Sasa alikufa gas na angemnunulia gari. Gas cylinder ni kitu ya kunyang'anya mtu, nonsense. Gas nayo unawacha tu bana. Rule number 1, ukibuyia dem kitu usiwahi fuata tena as a man. He died a useless death. Sasa gas ni kitu ya kuchukua kwa ex. Na naona anavaa suti. Huyu hata Mungu atashangaa na yeye. Hey. Men don't entertain lady unless she is your wife. A girlfriend as the parents. Don't take her parents' responsibility. Hiyo ni ujinga. Yaani ununulie dem yako panty, then mkikosana uende kudemand hizo panties. Eish, sijawahi kuwa na wanaume, sijawahi ona wanaume kama hao. Wanaume wawachane na umalaya, kukula pesa za wamama na wizi pia. I believe the girl is now happy. Men hawananga mtetezi. Ni uchungu sana, sahi hawezi ongea. Boy child, we are on our own. Nirudishie gas nilikununulia. Na hakuna kitu gava itafanya. Kama ni dem sahi feminist.
Wangepiga kelele wiki mzima, lakini boy child hiyo imeisha hapa leo tu. Ni kunoma. Alafu Mungu anasema atakuja kama mwizi, atafaulu kweli? Mademu anakuanga tu kichwa mbaya, hata waiishi maisha poa, huyo ni laana amepata. My fellow Kenyans, stop taking action on your hands without being sure. A son of a woman just like your sons has just died for nothing. Learn to ask a question first, to identify someone first, because one thing I know, many thieves don't carry their original ID card. Mungehoji kwanza ajielezee, mungepata ukweli baadaye ya kuchukua hatua kwanza. Nikiwaambia wanawake ni makamasi bado hamsikii. Kitu yeyote unapatia dem assume ulibet na ukaungua. Stop gifting women. Mimi naye siwezi acha vitu zangu ziende hivyo, but pia hufai kuendea usiku. Huyu alikuwa mwizi tu.